Sijaanza kuzungumza hotuba yangu, nimegundua sasa hivi ni saa 9 kasoro kama dakika 10 hivi. Hatujachelewa sana. Tupo zile dakika za jioni kabisa. Sasa basi, kila mwana Yanga aliyekuwa hapa, kila mwana Yanga aliyekuwa hapa kwa imani yake, tutumie dakika moja. Sitasema muombe nini, mnakijua. Tutumie dakika moja kuomba, alafu tuendelee na mkutano. Tunachokiomba kila mtu anakijua, si mnakijua? Dakika moja ya ukimya, Mwenyezi Mungu atusikie dua yetu. Tuombe wanayanga. Asante. Sasa sijui wenzangu nimeomba nini, lakini sijui kama mimi ndio nina roho mbaya zaidi hapa kuliko nyie, kwa sababu dua yangu mimi nimeomba nje ndani.
Kote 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 kote.
Mwenyezi Mungu akaisikie dua, tuseme amina.
Amen.
Tuendelee na kwetu sasa. Kumtumikia Mungu kabla hujamlaani shetani ni ngumu sana. Ndugu zangu, mkurugenzi amegusia hapa kuhusu mambo mazuri ya mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu. Na uzuri wa mfumo huu unatupa sisi wanayanga umiliki wa klabu yetu. Sisi ni timu pekee sasa hivi tuna kiburi cha kusimama popote pale na kusema hii mnaiona inafunga watu, hii ni timu yetu, kwa sababu kuna jasho letu liko hapo, tunachangia kuiendesha hii timu yetu. Leo hii Aziz Ki ametoka Burkina Faso, amekuja Dar es Salaam Tanzania, amekaa miaka miwili, akaongeza miaka mingine, raha zikamnogea, akaoa na hapa hapa. Yote hayo yanatokea kwa sababu sisi wanayanga tumeamua tuiendeshe kikubwa klabu yetu. Sasa basi tusimwangushe mkurugenzi wetu, tusimwangushe kwa kuangusha mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Naamini aliyozungumza hapa mengi viongozi mmesikia, wanachama wamesikia. Sasa tunakwenda kwenye utekelezaji, si ndio bwana? Pigieni makofi wana Manyara. Sasa toka jana, maana nimefika jana, toka jana namuuliza ile swali mkurugenzi hapa wanachama, na nikaja hapa ninakuta jina la tawi linaitwa Yanga Manyara. Hizi raha ziko wapi? Eti mkatibu, toka jana mimi nauliza hizi raha raha za Manyara raha ziko wapi? Zipo? Zipo. Niwapongeze sana viongozi wote kwa kuratibu tukio hili, kwa kuweza kusimamia tawi. Kwenye hotuba ya mwanzo ya katibu nafikiri Sala alisema yote yamefanyika haya kukiwa hakuna uongozi rasmi. Katibu, ulizungumza kwamba yote yamefanyika haya kukiwa hakuna uongozi rasmi. Basi mimi naamini wanachama wa tawi hili la Yanga Manyara Raha Tutakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu tu ya kanuni na taratibu zinazoelekeza kwenye katiba yetu, lakini mna kila sababu na mna wajibu wa kuendelea kuliongoza hili tawi kwa kipindi cha mwaka mwingine. Wanachama mtakaoenda kupiga kura kuchagua viongozi, ikiwapendeza basi warudisheni watu hawa madarakani, kwa sababu wameonyesha dira ni nzuri huko mbele mnakotaka kwenda. Sheria haziruhusu kupiga kampeni, lakini nimechombeza tu, si ndio bwana mratibu? Ukiachilia mbali uzinduzi wa tawi, lingine la msingi ambalo limetuleta hapa ni mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Fountain Gate. Ndugu zangu, tupo kwenye nyakati za mwisho kabisa za kuumaliza msimu wa 24-25. Tumebakizwa na michezo minne kama sikosei. Tuna mchezo huu wa Fountain Gate, tuna mechi na Namungo, tuna mechi na Prison, tuna mechi na Dodoma Jiji. Msimu umefanyaje? Umeisha.
Hatuchezi, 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 hatuchezi.
Asante. Tumebakiza mechi ngapi? Nne. Hizi mechi nne kimahesabu ni pointi 12. Tunapozungumza sasa hivi sisi tupo juu ya kilele cha msimamo. Maana yake tunatakiwa tupige hesabu zetu peke yetu bila kumfikiria mtu mwingine. Kwa mtu yote akikuuliza ili Yanga awe bingwa, Yanga anatakiwa apate pointi ngapi? 12. Pointi 12 kwenye michezo minne. Na hizo pointi zinaanza kupunguzwa siku ya kesho. Hawa tunaocheza nao kesho, hawa Fountain Gate tunaocheza nao kesho, hawa sisi tunawajua vizuri, tunawajua na aliyowatuma siku ya kesho tunamjua vizuri. Nataka nizungumze hapa mbele ya waandishi wa habari ili ujumbe huu ukawafikie pia na wachezaji wetu. Hatua tuliyofika sasa hivi kama Yanga, kila mechi mbele yetu ni vita. Hatuchagui nani yuko mbele, ameagizwa na nani, sisi kila mechi ni vita. Kwa sababu kila mwana Yanga aliyekuwa hapa anafahamu kila mechi yetu Yanga msimu huu hatuchezi na mtu mmoja, tunacheza na watu. Kwa lazima tujiandae ipasavyo. Yanga kupata pointi 3 msimu huu, jasho linabidi mwagike kwelikweli. Sasa ni waombe wana Manyara, na nyie mnalo jukumu la kufanya kwenye mchezo wetu wa siku ya kesho. Timu yenu haijakuja hapa muda mrefu sana. Sasa msijitie aibu mara ya kwanza baada ya muda mrefu timu ikaja hapa ikakosa matokeo mazuri. Ni lazima tupambanie pointi 3 kesho hapa. Na hilo jukumu ni jukumu la wachezaji, ni jukumu la benchi la ufundi, ni jukumu letu viongozi, na ni jukumu lenu nyie wanachama. Hapa tulipofika hakuna kutegeana, si ndio bwana?
Hakuna? Sijasikia waandishi na wachambuzi wakiandika hivi, lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi, Yanga ndiyo timu pekee Tanzania iliyokata tiketi ya kucheza Champions League msimu ujao. Yaani kimahesabu tu ukiangalia pale, tayari tiketi yetu ya Champions League msimu ujao tunayo mkononi. Nafahamu kila mwana Yanga ameumizwa mno na timu yetu kushindwa kusonga mbele kwenye Champions League msimu huu. Na hapo ndiko malengo na dhamira wana Yanga ilipo kwenye CAF Champions. Sisi Yanga hatuwezi kujiliza kwa kombe la shirikisho, hiyo yote ni mashuhuda. Huku shirikisho tushafanya mabalaa ya kutosha, tushafanya hapa, tushafanya kwenye nchi za watu. Huwezi kuona mwana Yanga analia kwa kombe la shirikisho.
Yanga ni kitu kubwa.
Kombe ambalo kikanuni msimu huu hakuna bingwa wa taifa lolote ameshiriki. Yaani watu waliofeli wote walichukuliwa wakawekwa kwenye kapu moja wapambane. Yaani sisi huko tushavuka, malengo yetu yapo kwenye Champions League. Sasa zile hisia ambazo tulizipata msimu huu, ili turudi vizuri msimu ujao, ni lazima turudi na kombe kwanza mkononi. Ujumbe wa Yanga kurudi Champions League, urudi tukiwa na taji letu la ligi mkononi. Alafu tukifika kule sasa tukaboreshe vizuri timu yetu, tukaitengeneze timu tishio ambayo itaweza kutupeleka hatua za mbali kwenye Champions League. Na uzuri Yanga kwenye kuunda timu. Sasa hapa ndipo shida yangu, mzee Shabani bwana. Ndipo shida yangu inapokuja sasa. Friji bovu. Tuongea masuala ya kuunda timu, nimtaje yule mtoto. Niwahakikishie uongozi wa klabu yenu chini ya Rais Engineer Hersi Said umeshaanza kutengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao. Tayari mwalimu wetu kila tunavyocheza ameendelea kutoa maboresho maeneo ambayo tunaamini tukirudi nayo msimu ujao yanatuongezea nguvu nzuri kwenye Champions League. Hii nchi haiwezi kuwa na wachezaji wazuri alafu kwenye Champions League wanaishia hatua ya awali. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa ombi langu lipo kwenye huu ubingwa wa msimu huu. Tupambaneni sana wanayanga tuupate ubingwa msimu huu. Hivi tunapopambana tunashinda, sio kwamba inafurahisha watu. Kuna watu wanaumia mno na jitihada zetu. Sasa tusilegeze kamba, tushindilie hapo hapo. Tushindilie msumari hapo. Mechi kama hizi ambazo watu wadogo wao watumwa hawa tunatakiwa tuwashone ipasavyo, ili hata wanaowatuma waanze kukata tamaa. Nimemsikia yule mchezaji mmoja anaitwa nani yule? Mtenje Albano ameongea tena, nimemsikia. Na niseme tu kama kuna wachezaji mimi nawakubali, Mtenje Albano yupo, ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri. Shida yake tu mwili huo unamuwasha sana. Yaani akishakaa muda fulani ukishapita, mwili ukimuwasha anataka kuongea ili wakunaji wafanyaje? Sasa mpeni taarifa, wakunaji tuko Manyara.
Chuma tano. Maneno haya aliongea Dar es Salaam akachukua chuma tano, ameyarudia tena akiwa Manyara. Mwenyezi Mungu atuamshe salama, atupe afya njema, tukate viingilio tukaingie pale. Atakayokutana nayo kesho itabakia kuwa historia yake na kizazi chake kitakachokuja. Atawasimulia kwamba Yanga ilivyokuja Manyara alifanya nini. Sasa niwaombe wanayanga tujihimize mmoja kwa mwingine, kesho asibaki mtu nyumbani, kesho asibaki mtu. Twendeni tukajae, tukaweke rekodi pale ya mahudhurio kwa wanayanga wengi tumeingia, na ninaamini wingi wenu, sauti zenu zitakuwa hamasa kubwa za kuwaamsha wachezaji wetu waweze kupambana kupata matokeo mazuri. Yanga oye! Asanteni.